Imani yako ilikuwaje toka unatoka Dar es Salaam kwenda Lagos, Nigeria?
Imani yangu ilikuwa, siwezi nikasema 100% kwa sababu na Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake. Ila imani yangu kwa mashabiki wangu ilikuwa kubwa sana. Walinionyesha support kubwa sana kipindi cha uombaji wa kura na kupiga kura pia. Sawa, siwezi nikawataja mmoja mmoja, wako ninawajua, wako nisiwajua, familia, ndugu, wote walionyesha support kubwa sana. Kwa hiyo imani ya kwa mashabiki wangu ilikuwa ni kubwa sana. Imani ya kwa Mungu wangu ilikuwa ni kubwa, lakini siku zote katika maisha Mungu anaweza akakupa ndio au akakupa hapana. Sio kwamba labda hataki maendeleo yako, lakini hapana yake inakuwa na sababu. Sasa sikujua ataniletea lipi katika ndio na hapana. Lakini pia hata kwa upande wa Mungu nilikuwa na imani kubwa sana. Kwa hiyo imani yangu ilikuwa hivyo. Haikuwa moja kwa moja, lakini nilikuwa na imani kubwa sana ya kushinda.
Kuna vitu gani ulivyofika Nigeria vikubwa vitatu ambavyo umekutana navyo?
Kwanza uandaaji wao wa event, I say sio kitu kidogo. Kwanza watu wote tunakaa hoteli moja, ni watu wengi, ni hoteli kubwa sana. Yaani hiyo hoteli mkishuka mnajikuta tu ninyi wasanii mmezagaazagaa, yani ni wote mmekaa kwa hoteli moja. Kitu cha pili nilichokiona ni kikubwa kwangu ni siku ya event wanavyojiandaa. Yaani wanajua nini event. Unajua red carpet inatengenezwa, ni red carpet. Kuna sehemu sijui ya kupiga picha, yani sio ya kawaida. Ni sehemu imewekwa, kuna feni, kuna AC kabisa, yani kwamba wanajua watu hapa wanakuja na makeup, msije mkaloa mkafanya nini. Kitu cha mwisho ambacho kimenishangaza na wameweza kukifanya na sikuamini kwamba Afrika tunaweza kufanya vile ni time management. Wana manage time. Wakikwambia saa 1 tunaanza, saa 4 tunamaliza, ni hivyo hivyo. Tulianza muda ulioandikwa kwenye karatasi na tukamaliza muda huo huo. Mnapewa labda muda wa kuongea. Ukipata tuzo kwa mfano umeshinda, unatakiwa kuongea sekunde 30, not zaidi. Ukizidisha unawekewa mziki kwa juu, yani wewe mwenyewe unatoka. Yani unajua hapa kabisa nishafanya nini? They are so on time. Yani wana manage time yao sana. Probably ndio maana wanafanikiwa.
Kuna wasanii wote ambao umekutana nao wakaonyesha kukujua kwamba huyu ni Lulu?
Probably wale ambao washawahi kufika Tanzania. Kwa mfano nimekutana na Ramsey Nouah ambaye ashawahi kuja Tanzania na nikawahi kukutana naye, akanikumbuka. Nimekutana na Van Vicker. Wasanii wengine wengi alikuwa hawajui mimi ni nani, lakini nilikuwa nimepata bahati ya nikikutana na watu wananichangamkia, yani tunatokea kama tunajuana miaka. Nimekutana yani mtu ambaye nimemuona afu kama tumejuana miaka ni Mr. Ibu. Nimekutana na Mr. Ibu tukazoeana ghafla, tunacheka, tunapiga story, tunaongea. Yeah, na wasanii wengine wengi. Nimekutana na Richard Dominic, wengi, wasanii walikuwa wengi sana, though huwezi kuonana na mmoja, yani kila mtu unajua, yani wao wanafuata mambo yao. Lakini wasanii walikuwa ni wengi wengi sana.
Kuna connection yoyote ambayo tunaweza kutegemea?
Siwezi nikaweka kila kitu wazi kwa sababu vitu vikiwa kwenye deal kabla haijawa okay au not okay huwezi ukatangaza, lakini tegemeeni vitu vikubwa sana sana, sio kidogo.
Tunaweza kuona mabadiliko gani ama kwenda kushinda movie imekuletea fikra gani labda za kuboresha movie?
Yes, kushinda hii tuzo imenipa motisha kwamba hata kwa hiki tunachokifanya kidogo na kwa hali ngumu tunaweza tukapata tuzo kubwa. Itakuwaje siku ambayo tukifanya kitu kikubwa? Si tunatusua Hollywood. Kwa hiyo imenipa motisha ya mimi kufanya kazi kwa nguvu kwa nguvu na kuhakikisha tuendelea kuitangaza nchi yetu duniani.
Unaongeleaje budget? Budget ni muhimu kwenye movie au tufanye tu movie za kawaida?
Kiukweli budget ni muhimu kwa sababu movie zinazochaguliwa tuseme au movie zinazopitishwa hazitakiwi kuwa chini ya ubora. Inavyopelekwa pale movie ni inatangazwa Afrika nzima. Sasa Afrika hawezi wakatangaza kitu ambacho hakina ubora. Kwa hiyo budget ni muhimu. Kwa hiyo hata kwa wawekezaji ambao probably wana uwezo wao, hii ni biashara nzuri sana nadhani ya kuwekeza. Inakubalika, inakubalika. Tukiipatia njia sahihi, yani ni zaidi ya biashara naweza nikasema.